Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kusafisha pasi nyumbani. Pasi yako ikiwa imejaa kutu, imeungua, iko kama hivyo ilivyoonekana mwanzo, njia ni rahisi sana, unatumia tu dawa ya mswaki, dawa ya meno. Dawa ya meno unaweza kutumia yoyote, unaweza kutumia White Dent, unaweza kutumia Colgate, unaweza kutumia yoyote. Hatua ya kwanza utaweka pasi yako kwenye umeme, utaiwasha kama hapo inavyoonekana. Hakikisha imepata moto. Ikipata moto, ukichukua kijiti au njiti, hao mauchafu yanateleza kama unavyoona hapo, yani yanateleza yenyewe. Nimetumia kijiti kwa sababu kumbuka pasi yetu tumeichomeka kwenye umeme. Baada ya hapo, unahitaji hiyo dawa ya meno unaweka. Ukishaweka unaisambaza vizuri, kwa sababu hiyo ni ya moto. Tafuta kitu ambacho utatumia kusambazia. Kama mimi hapo natumia hicho kisu ndo nasambazia dawa yangu. Baada ya hapo unahitaji kitambaa chochote ambacho ukitumii, ila kiwe cha cotton, maana ukitumia cha nylon au cha satini kitashika moto haraka. Tumia kitambaa cha cotton kama hicho hapo, utakuwa unasugua tu. Kazi yako ni kusugua, unasugua, unasugua, unasugua. Haichukui muda mrefu, ni muda mfupi, unasugua na unaona matokeo yake. Kwa hapo utakuwa unaweka tu dawa yako ya meno alafu unasugua. Unaweka dawa ya meno alafu unasugua. Kumbuka kwamba pasi yako inatakiwa iwe imechomekwa kwenye umeme, ndio inakuwa rahisi zaidi. Kama umependa video yangu mpaka hapa, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kujiunga na chaneli yangu upate kuona kila siku video pindi ninavyotoa. Kama unavyoona hapo pasi yangu hadi inatoa moshi, means ipo kwenye moto na yenyewe ni ya moto. Kwa hatua yangu tu mimi nachukua kitambaa changu naweka dawa ya meno alafu nasugua. Njia rahisi, weka dawa ya meno kwenye hiyo kitambaa ambacho unaenda kusugulia, inakuwa ni rahisi sana kuliko ukiweka direct. Maana direct mwanzo nimeweka ikawa inasumbua, na hapa mara ya pili nimeweka direct kwenye nguo nikiwa nikisugua inatoka kwa urahisi kabisa. Kama unavyoona hapo pasi yangu inaendelea kutakata. Na hizi ni hatua za mwishoni mwishoni nikihakikisha pasi yangu inaendelea kung'aa na kupendeza zaidi. Na ukitaka pasi yako isiendelee kupata kutu, hakikisha hautumii moto mkali kwenye nguo ambazo ni nyepesi. Mara nyingi nguo ambazo ni nyepesi ndo zinazoungua, na zikiungua hiyo kutu inakuwa inabaki kwenye pasi yako, na wakati mwingine ukiwa una pasi hata nguo nyeupe, basi unaweza ukabakisha madoa ya hiyo kutu, madoa meusi yakaonekana. Kwa hiyo tumia moto wa kawaida kwenye nguo ambazo ni nyepesi na ni laini. Utaepukana na tatizo la pasi yako kupata kutu au kupata huo weusi, na pasi yako ikaendelea kuwa safi na nyeupe kwa muda wote ambao unaenda kuitumia. Kama unavyoona nikisugua, hayo mauchafu meusi yanabaki kwenye nguo, means yanatoka. Ni njia rahisi sana na ni njia salama. Mimi nimefanya hiyo, ni pasi yangu na matokeo yake nimeyaona. Kwa hiyo ni dawa mswaki, unaweka kwenye nguo, unasugua kama hapo inavyoonekana. Kama unavyoona ni hatua za mwishoni kabisa. Ujanja ni kusugua tu, unatumia muda wako vizuri na inatoka kwa urahisi na wepesi sana. Kama unavyoona hapo pasi yangu tayari nimekwisha kuisugua vizuri na white dent yangu na imeng'aa, imependeza, ni safi. Kwa hiyo kama umependa video yangu au video yangu imekusaidia kwa namna moja ama nyingine, usisahau kulike, comment na kusubscribe ili uweze kusupport channel yangu iendelee kukua, iendelee kukua zaidi, lakini na wewe uwe unapata video zangu. Asante kwa kuangalia, kumbuka kusubscribe.